Nimesikitishwa zaidi, yaani leo mzima mimi nimekuwa natafuta hoja ambazo ni kama zilikuwa zinapendelea kina dada zetu, lakini ukiona hapa, Bwana Spika, kina dada pia wamekaa upande huu. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana, na ningekuwa na uwezo, Bwana Spika, ningetembea, lakini wakati ujao nitatembea na mrapuo, na wapiga wale ambao naona ni kama akili zao hazifanyi kazi sawa sawa. Lakini Bwana Spika, yule amesema kwamba Biblia inasema kwamba kila mtu ale jasho lake. Biblia hiyo hiyo inasema kwamba mume atatoka kwao na ataunganishwa na mke na watakuwa kitu kimoja. Hiyo inamaanisha kwamba sasa langu ni lake, langu ni la mke wangu na la mke wangu ni langu. Kwa hivyo haimaanishi kwamba kwenye ndoa tunaishi kama, Bwana Spika, leo Kiswahili kimenitoka kidogo, separate entities. Kwenye ndoa sisi ni kitu kimoja. Natumai wale wanafanya kazi yao ya kutafuta utafsiri wa maneno kama hayo. Jambo lingine, Bwana Spika, ni kwamba tuangalie majukumu ya kila mtu kwenye ndoa. Kwa mfano, kina dada wamejukumika na watabeba wakati fulani watakuwa wajawazito. Wakati huo huwa wanahitaji kukaa chini watunze ujauzito. Ina maana kwamba wakati huo hatakuwa anafanya kitu chochote ambacho kitazalisha mali. Kwa hivyo kule kugawana mali nusu itakuwa ni kusaidia kufikia ule muda ambao walikuwa wanapoteza, sivyo? Kwa sababu wewe mwanaume, japo kuna ile dhana ukienda kwa nchi zingine kuna wale wanaitwa expectant fathers, wakati ambao una mke na ni mjamzito, pia wewe unapewa muda kwenda kumshughulikia. Lakini hapa nchini Kenya hatuna sheria kama hiyo. Wewe unapeana ujauzito, unamwacha mke wako akisumbukana, na wewe unajiendea zako kutafuta mali. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mke amelaza damu wakati huu, ni wewe ulimfanya akawa na ujauzito huo, sivyo? Au kuja na Bluetooth. Alafu Bwana Spika, jambo lingine, kwa hivyo nasema
Juma, kidogo kidogo. Usiondoke, usiondoke kama hujaandika jina. Ni muhimu sana.
kwa hiyo Bwana Spika, nasema kwamba hiyo nusu ni ya kufidia yale majukumu ambayo mwanamke anabeba kwenye ndoa. Jambo la mwisho, Bwana Spika, wanasema kwamba ndoa sio mchezo wa lele mama. Ina maana kwamba tunapoingia kwenye ndoa, Bwana Spika, tusifikirie talaka, au tunapoingia kwenye ndoa, Bwana Spika, jua kwamba unamtumia huyu mwanamke. Alipokuja alikuwa binti mrembo, alikuwa anatongozwa labda na wengi na akawakataa wote, akakukubali wewe. Umekaa na yeye, umezaa na yeye watoto kama sita. Alafu leo hii, Bwana Spika, unasema kwamba nakupa talaka, unamwacha enda ahangaike bure. Bwana Spika, wakati huo atakuwa labda kuna sehemu za mwili kama kwa mfano fallen soldiers, atakuwa na fallen soldiers. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa anamtamani wakati huo. Ina maana kwamba hatapata tena mwanamke mwingine, mwanaume mwingine wa kumkidhia mahitaji yake. Kwa hiyo Bwana Spika, ni jambo la kusikitisha kwamba kuna mtu amekaa kwenye ukumbi huu na anafikiria kwamba atamtaliki mkewe na ampatie kila ambacho mkewe alizalisha. It's very unfortunate, Bwana Spika, nashukuru.